أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا، اللهم هب له ما يريد. اللهم بارك لنا في ذريتنا وأصلح حالنا وحالهم في الدنيا والآخرة. ربنا وفقنا لما فيه الخيرات والبركات والصلاح، وتقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. وصلى الله على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد. Leo biidhnillahi wa haulihi wa quwwatihi tunajifundisha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alfitna hahuna, alfitna hahuna haythu yatla'u qarnu ash-shaytani, wa fi riwaya haythu yatla'u qarna ash-shaytani, ay qarnayn ash-shaytani. Mafhum, hudhifat an-nun للإضافة. مفهوم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. Muhammad, unaulizwa, wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnain. Mafhum, waambie saatlu, mafhum, alaikum minhu dhikra, nitawasimulia, nitawatajia nani kisa cha Dhul Qarnain alikuwa nani. Mafhum. Yahtamil, inawezekana Dhul Qarnain akawa si Suleiman, na yahtamil an yakuna Dhul Qarnain alikuwa Suleiman, lakini al-asah Dhul Qarnain alikuwa si Suleiman, kwa sababu wayasalunaka an Dhul Qarnain, Muhammad, wanakuuliza watu kuhusu nani? Kuhusu Dhul Qarnain. Hii ni dalili kwamba Dhul Qarnain alikuwa sio Suleiman, kwa sababu ndio kwanza Allah sema nini? Wayasalunaka, kwa sababu Suleiman tayari Allah shafanya nini? Kashamzungumzia katika maeneo tofauti. Mafhumu. Kwa hiyo Allah aliposema wayasalunaka an Dhul Qarnain, wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnain, kana kwamba Dhul Qarnain mwingine na Suleimani mwingine. Kwa hiyo ilivyokuja story nani kisa cha Nabii wa Suleiman, tayari washamfahamu Nabii wa Suleiman, ilikuwa haina haja yasalunaka an Dhul Qarnain, ingekuwa Suleiman ndio huyo nani Dhul Qarnain, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yupo kwa ajili ya kubainisha haki. Mafhumu. Kwa hiyo wayasalunaka an Dhul Qarnain, Muhammad wanakuuliza Quraish Makka na baadhi Mayahudi wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnain, qul, waambie saatlu alaykum minhu dhikra, nitawasimulia nitawatajia ni kisa cha nani ya Dhul Qarnain. Mafhumu. Kwa hiyo tuliposema Dhul Qarnain ndiyo Suleimani kwa maana mnifahamu, lakini alhaqu Suleiman ni mwingine na Dhulqarnain ni mwingine. Je, Dhulqarnain alikuwa nabii? Alikuwa si nabii? Insha Allah tutakuja kuelewa katikati ya nini, ya story ya kisa cha nani, cha Dhulqarnain. Kwa hiyo tukirudi kwanza na Nabiyullah Suleiman alayhi salam, yaqulu tabaraka wa taala walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Lillahi alhamdu, tumetolea maelezo Suleiman kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nini? Alimpa fitna, alimpa mtihani. Mafhum, alimpa mtihani Suleiman, alipewa mtihani na Allah, idh urida alayhi bil ashiyi safinatu aljiyad faqal inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, mafhum, hatta tawarat bil hijab. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Suleiman aliposema inni ahbabtu hubba alkhairi, mafhum, an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab, yaqulu tabaraka wa ta'ala walaqad fatanna Suleiman wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Kwa hiyo Dhulqarnain alipoona kwenye kiti chake ameweza kukaa mtu bila yeye kuona taarifa, akaona labda kuna makosa makubwa amefanya nini, kayafanya. Qala, akasema rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Rabbi hab li mulkan, nipe ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao kwamba hafai kupewa yoyote baada yangu. Mafhumu. Kwa hiyo ukifuatilia kisa ya Nabii Suleiman, kana kwamba Nabii Suleiman ndio nani? Dhulqarnain. Mafhum. Kwa hiyo wallahu a'lam, Allah anafanya anafahamu. Inawezekana kwamba wayasalunaka an Dhulqarnain, wanakuuliza kuhusu Dhulqarnain, waambie Dhulqarnain nitawatajia. Inawezekana kwa Dhulqarnain ndio mwenyewe nani? Suleiman, baada ya kuwa Allah kama vipi, saatlu alaykum minhu dhikra. Mafhum, wallahu a'lam. Lakini indi nilikuwa na mimi Dhulqarnain mwingine, Suleiman rajulun wa Dhulqarnain rajulun. Mafhum. Kwa hiyo yakulu tabaraka wa taala, yani unwanu ya leo, kichwa cha habari kwamba tunasoma fitna ambazo kwamba zitatokea mwisho wa dunia. Mafhum, na tutasoma asli ya vitu ambavyo kwamba vinaletwa kwa binadamu, yani elimu mbalimbali ambazo kwamba zinafanya nini, zinaletwa kutoka nani? Kwa binadamu. Nani ambaye kwamba mwanzilishi wa ilmu hizi? Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ويتبع قال رب العالمين بعد أعوذ بالله من الشيطان ويتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ليه يعلمون الناس السحر. Kwa hiyo المسلم العاقل المتدبر, muislamu mwenye akili timam na mwenye kuzingatia, anaweka nukta. Kwa nini majini wanawafundisha watu ilmu sihri? Ay hunaka baadhi al-umur mukhtafi la ya'lamuha illa ash-shayatin, kuna baadhi ya vitu vimejificha majini wanavifahamu, mnafahamu, wana ilmu navyo. Kwa hiyo wanapotaka fitna kwa viumbe wanazileta zile nini, zile ilmu. Mafahamu. Kwa hiyo ndio kile ambacho kwamba leo tunafanya nini, tunajifundisha. Kwa hiyo tunapozungumzia majini lazima mzungumzie Suleiman, mafahamu, kwa sababu Allah alimpa malaka, alimpa uwezo Suleiman wa kufanya nini, wa kuwatawala majini. Yaqulu tabaraka wa taala fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukamdhalilishia Suleiman upepo, mafhum, tajri, upepo unakwenda, biamrihi, kwa ruksa yake yeye Suleiman, upepo nenda unakwenda, mafhum, rukhaan, unakwenda upepo, muti'an haithu asab, pale ambapo kwamba Suleiman amepakusudia upepo uende, upepo unakwenda. Washayatin, na mashaitani. Yaqulu tabaraka wa taala tumemdhalilishia Suleiman mashayatin, mafhum, kul mashaitani wote, kulla bannai. Angalia, yattabi'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa, angalia, yuallimuna an-nasa as-sihr, mafhum, washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Wakati wa Nabii Allah Suleiman mashayatin ndio walikuwa banna, ndio watu ambao kwamba mafundi watengenezaji.
Kwa nini Suleiman alayhi salam aliwafanya majini ndio wamtengenezee? Mafhumu. Kwanza anaonyesha uwezo wa Allah kwamba annahu la ilaha illa Allah wa anna Allah ala kulli shay'in qadir. Mbili, anaonyesha Suleiman tofauti ya majini na nani? Na binadamu. Qala tabaraka wa taala, mafhum, in walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, mafhum, bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin. Shaitani mbinguni anakwenda kufanya nini? Mashayatini mbinguni wanakwenda kufanya nini? Ai, majini wana malaka wana uwezo mkubwa kuliko binadamu. Fabitali Suleiman yaqulu tabaraka wa taala washayatina kulla banna'in wa ghawas. Mashaitani kwa Suleiman walikuwa wao ndio banna, ndio watengenezaji miundo mbinu, ndio watengenezaji wanaotengeneza nini? Wanaotengeneza mambo ambayo kwamba Suleiman anafanya nini? Anayotaka. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni ambacho kwamba kitakuja katika ulimwengu wa binadamu majini kile kitu kwa hawana taarifa nacho. Mafhumu. Ikiwa majini yuallimuna an-nasa as-sihra, wanafundisha watu sihri, kila ilmu ambayo kwamba ni fitna kwa waumini, majini yuallamu an-nasa, wao wamefanya nini? Wamefundisha watu. Kwa hiyo muslimun al-aqilu al-mutadabbir, mafhumu, lazima jiulize kuna nini? Kuna ilmu nyingi leo zimefanya nini? Zimewekwa zikaitwa technology, zikaitwa labda internet, mafhumu. Zimetokea wapi? Al-aslu ash-shayatinu kulla banna'in wa ghawas. Ghawas, majini walikuwa wanakwenda tahta al-bahr, wanazama chini ya bahar, wanamletea nani? Suleiman alayhi salam vitu mbalimbali vya kufanya nini? Vya kutengeneza vitu ambavyo kwamba Suleiman anafanya nini? Anavitaka. Kwa hiyo wa akharina yaqulu tabaraka wa taala, kuna baadhi ya majini wengine walikuwa muqarranina fil asfad, wamefungwa minyororo na nani? Na Nabii Suleiman alayhi salam. Hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna maab. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولسليمان الريح. Suleiman tulimpa uwezo kwa nini? Kuendesha upepo, asifatan, upepo uliokuwa mkali. Mafhum? Tajri biamrihi, ule upepo uliokuwa na uwezo kutembea kwa maamrisho na kwa ruksa ya Suleimani, ila al-ardi allati barakna fiha, kwenda katika ardhi ambayo kwamba tumeipa baraka, kutoka Yemen kuelekea Palestine. Mafhum? Wa kunna bikulli shay'in alimin, na tulikuwa kwa Suleiman kila anachokifanya Suleiman alimin, tunafahamu kwamba Suleiman anafanya hivi kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala na kwa ruksa yake. Mafhum? Yaqulu rabbul alamin wa min ash-shayatin man yaghusu lahu wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu. Kuna baadhi ya mashaitani walipokuwa kwa Suleiman walikuwa wanakwenda chini ya baharu kumletea Suleimani, mafhum, vitu ambavyo kwamba wayamaluna amalan duna dhalik, na walikuwa wakimfanyia kazi Suleimani kazi nyingine ambazo kwamba sio nini, sio nini. Ukiachana na kazi kwenda kuchukua matilio mbalimbali chini ya bahari, walikuwa wakimfanyia kazi nyingine nani? Suleiman, kinyume na nini? Kinyume na kazi ambayo kwamba inahusiana nini na masuala ya ujenzi. Mafhum? Kwa hiyo wa kunna lahum hafidhin, na tulikuwa majini mashayatin tunawadhibiti. Mafhum? Wasifanye fasadun fil bahr wala wasifanye fasadun fil bar. Mafhum? Kwa hiyo tunapozungumza ilmu katika dunia hii, hakuna ilmu ambayo kwamba kuna mgunduzi binadamu kagundua. Mafhum? Ilmu ambayo kwamba majini hawana taarifa nayo. Umeeleweka? Kwa hiyo katika fitna za akhiru zaman, katika fitna za nini? Za akhiru zaman, ambayo leo tunafahamu wote ni internet, ambayo yaqulu tabaraka wa taala katika surat al-Kahfi, wa idh qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa wa kana minal jinnu fafasaqa an amri rabbih. Kwa nini Rasulullah ametuambia yeyote atakayesoma surat al-Kahfi katika wiki, riwaya ilikuja yaum al-jumaa dhaif, mafhum, yani as-sahihu surat al-Kahfi, yeyote atakayesoma surat al-Kahfi katika wiki, siku yoyote ile, mafhum, Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda na fitna za akhiru zaman. Na tunapozungumzia fitna za akhiru zaman, al-internet ni hii technology ambayo kwamba tufanya nini tunayo.
Na kwa nini Suratul Kahfi Rabbul Alamin ametaja Yajuja na Maajuja? Akasema inna Yajuja wa Maajuja mufsiduna fil ard. Uliza, je, Yajuja Maajuja ay fasadun fil ard, uharibifu gani ambao kwamba wanaofanya? Hivi kuna uharibifu ukiacha sihr ambayo yakulu tabaraka wa taala wayattabi'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, innama nahnu fitna, sihr fitna. Mafhum? Wayattabi'una ويتعلمون ما يفرق به بين المرء وزوجه. Mafhum? Kwa hiyo sihru, tunapozungumza fitna, sihru. Mafhum? Uliza, je, miongoni mwa fitna za akhiru zaman sihrun au internet? Mafhum? Mfahamu? Yani miongoni mwa fitna za akhiru zaman sihru, yuallimuna an-nasa as-sihra au internet. Mafhum? Fitna akhiru zaman, yani akhiru zaman kuna fitna nyingi. Miongoni mwa fitna za akhiru zaman al-a'war al-kadhab al-masih ad-dajjal. Mafhum? Na Masih ad-Dajjal haji mpaka hakikishe akhlaq zimefanya nini? Zimeharibika. Masih ad-Dajjal haji mpaka hakikishe nini? Imani zimefanya nini? Zimeshuka. Qala sallallahu alayhi wasallam al-islamu jaa ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Mafhum? Al-islam jaat au jaa gharib wa sayaudu kama bada. Uislamu umekuja kuwa mgeni na utarudi. Kwa miongoni mwa fitna za akhiru zaman ni nini? Ni al-internet. Uliza watu wote leo wanafahamu madhara ambayo kwamba anapata nini. Kwa hiyo swali, nani ambaye kwamba ameleta hii system ya internet? Je, ni binadamu au shaytan? Tumesema hakuna fitna ambayo kwamba, hakuna ilmu ambayo kwamba binadamu ataianzisha shaytan akawa haijui Iblis laanatullah alayhi. Hakuna. Mafuhumu? Kampuni zote za internet zote kuna kitu ambacho kwamba anakitumia Mtume Muhammad anatuambia alfitna ha huna, alfitna ha huna haythu yatla'u qarni ash-shaytan, haythu yatla'u qarnu ash-shaytan. Fitna inatokea sehemu ambayo kwamba itajitokeza karne ya shaytan, ambayo wao karne ya shaytan hawakwambii karne pembe za shaytan, mafhumu, wanaita ile triangle, kwa sababu washakwambia karne ya shaytan Waislamu wataelewa. Mnafahamu? Wanakuja na majina badalu, wanabadilisha nini majina, wanakuja na nini triangle. Mnafahamu? Ambaye Mtume Muhammad anasema alfitna hahuna haythu yatla'u qarna ash-shaytan, ambaye karne ya shaytan imetengenezewa kitu, mafhumu, kile kitu ndani yake kuna nini? Karne ya shaytan. Kwa hiyo mkiona karne ya shaytan, ay Ibilisi la'natullah, anafahamu kila kitu ambacho kwamba wamekipangilia kwa mipangilio ya mbali, mipangilio mirefu, ambayo mipangilio ya muda mrefu. Mnafahamu? Baada ya sihri kuna vitu tufanye nini? Tupeleke fasadan fil ardh. Mafhum? Kwa hiyo lillahi alhamdu, tutaja kuelewa kwa nini Allah amesema Yaajuja na Maajuja. Allah amenukuu kauli ya watu ambao kwamba alisema inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh. Swali, je, fasadu ya Maajuja na Maajuja, fasadi yao ni nini? Yani kitu gani watafanya watakachokuja ukifanya fasadi? Ukifuatilia leo kuna baadhi ya wataalamu wanasema kuna viumbe ambavyo kwamba vinatarajia kufanya nini? Kuja kufanya nini? Kutawala dunia. Mafuhumu? Uliza ahlul ilmi, kuna viumbe gani ambao kwenye Qur'an al-Karim Allah ametutajia watakuwa kuja kuitawala dunia? Uliza ahlul ilmi, uliza Kuna viumbe gani ambao kwamba watakuja kuitawala dunia? Hakuna illa Yajuja wa Majuja. Mafhumu? Upande wa pili, watu ambao kwamba wanaabudu majini mashaitani wanasema kuna viumbe wapo njiani kuja kuitawala dunia, kuja kuitawala system ya internet 5G na vitu vingine. Kwa hiyo kuna amrun khatir. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia Suratul Kahf na qisas zilizokuwa kwenye Suratul Kahf, amezungumza fitna za akhiru zaman. Allah akatuambia katika akhiru zaman watakuja watu binadamu, manfahum, binadamu wao mufsiduna fil ardhi, manfahamu. Upande wa pili tunakuja kuambiwa kuna viumbe watakuja, manfahamu, kutoka kwenye sayari nyingine. La, sio kwenye sayari nyingine, manfahamu. Kwa hiyo biidhnillah tutakuja kusoma, je, Yajuj na Majuj wako wapi hivi sasa, wako wapi na muda gani watakuja, mnafahamu, na wakija kitu gani watafanya nini, watafanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasema wa mina shayatin man yaghusuna lahu, baadhi ya majini mashaitani ndio ambao kwamba walikuwa wakimtengenezea nani? Wakimtengenezea Suleiman alayhi salam, wakimtengenezea nini? Wakimtengenezea vitu mbalimbali kutoka chini ya bahrun, madini mbalimbali, matilio mbalimbali. Wayamaluna amalan duna dhalik, na wanamfanyia Suleiman kazi nyingine nyingi ukiachana na ujenzi. Wa kunna lahum hafidhin, na tulikuwa kwa nani? Kwa mashaitani tunawahifadhi, kama qala rabbul alamin subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukirudi katika Surat al-Kahfi, yaqulu tabaraka wa ta'ala, katika Surat al-Kahfi, sura ambayo kwamba Allah anazungumzia fitna za nini? Za akhiru zaman. Tukasema fitna za akhiru zamani, Mtume Muhammad anasema alfitna hahuna, alikuwa Madina, ambayo kwamba katika riwaya nyingine alfitna min nahwi almashriq, yani min nahiyati almashriq. Unapokaa Madina, nahiyatu almashriq ni bilad Furs, miji ya Europe. Mafhum? Mtume Muhammad akasema alfitna hahuna, fitna hahuna, mnafahamu, haithu yatla'u qarna ash-shaytan. Tukasema qarna ash-shaytani ni nini? Ambayo leo ni triangle, mpaka na baadhi ya matshirt inawekwa. Mafhumu? Ile ni alama kwamba tayari Iblis ile mifumo yake ambayo kwamba ameiandaa kwa ajili ya kupoteza umma, kupoteza imanun. Tunaposema Iblis hana haja ya kumuua mtu. Iblis haja yake yeye alimwambia Rabbul Alamin, la uzayyinanna lahum fil ardh, nitawapambia binadamu. Wallahi wa billah, hakuna leo pambo lilokuwa kubwa kama nini? Internet. Mafhum? Iblis alipomwambia Allah, Allah kwamba Iblis ukhruj fakhruj fa innaka rajim fa inna alayka al-la'na, akamwambia rabbi la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, nitawekea zina. Mafhum? La ughwiyannahum, kisha nitatoa akili zao, nitatia jahala, ujinga. Mafhum? Mtume Muhammad akamwambia alfitna hahuna haithu yatla'u qarnu shaitan. Mafhum? Kwa qarne shaitani, kampuni zote za internet wanaabudu qarne shaitani. Mafhum? Triangle ile ambayo kwamba tayari wakati wa Ibilisi ishafanya nini aliyokusudia sasa wa kupoteza kizazi, la ahtanikanna dhurriyata, nitaharibu kizazi cha Adam. Kizazi cha Adam kinaharibiwa na nini leo? Internet. Kwa hiyo al-amru kulla al-amri, vipi dunia inamalizika? Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza dunia. Ya Adam hadha aduuk. Allah amwambia Adam peponi, ya Adam hadha aduuk wa aduu dhurriyatik, adui yako na adui wa kizazi chako. Rabbul Alamin anayemaliza dunia kwa kudhihirisha fitna ambazo kwamba Ibilisi amefanya nini, amezikusudia, ambayo internet, ambayo leo inaitwa nini? New World Order. Kwa hiyo ili jina New World Order imetokea wapi? Dunia mpya, yaani ulimwengu utakaotawaliwa na uongozi mpya. Imetokea wapi hili jina? Jina hili wayattabi'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Majini zamani walifundisha watu nini? Sihru. Mwanzo sihri ikaja ikakolea kwa wakubwa kwa mipangilio ambayo kwamba shetani aliiandaa.
Kisha dunia leo shetani haimalizi kwa sihir, anaimaliza kwa nini? Kwa internet. Nini maana ya technology? Nini maana technology? Maana yake nini? Mnafahamu utandawazi. Nini maana internet? Wallahi tushakuzungumza internet sihrun. Qala sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Amkeni usiku mle daku, kwani ulaji daku usiku ni baraka. Kwa hiyo Mtume Muhammad usiku amesema tasahharu, amkeni usiku. Tukasema kwamba sihru ni chochote ambacho kwamba kinafanyika mukhtafian, kwa njia ambayo kwamba huoni kwa macho. Umenifahamu? Internet ni sihru le, kwa nini? Kwa sababu ni amalun ya'maluna min fam khufyatan, ni kazi ambayo kwamba zinafanyika sio kwa macho, huoni kwa macho. Kuna system ambazo kwamba zinaendesha system zile zinatumia njia ya kiza, ambayo system zile zipo chini ya utawala wa nani? Wa shaitani rajim. La uzayyinanna lahum wa fi al-aya la ahtanikanna dhurriyatan, nitapoteza kizazi cha nani? Cha binadamu. Kwa Allah Rabbul Alamin amesema inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardh. Alafu leo baadhi ya watu wanakuambia watakuja viumbe wanaita nani? Viumbe wanaita nani hawa? Wanaita Alliance.
Alliance. Alliance.
Alliance, mafhum? Watakuja viumbe kuitawala dunia. Mnafahamu? Wallahi hakuna viumbe vya kwamba watakuja isipokuwa Yaajuj na wala msidanganywe. Asije mtu akadanganya siku na viumbe watakuja, la. Kweli viumbe wanakuja, je, viumbe gani? Alliance, Lions au viumbe gani? La, inna Yaajuj wa Maajuj mufsiduna fil ardh kama qala rabbul alamin hatta idha futiha Yaajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun. Mafhum? Wanakuja fasadun fil ardhi. Kuna baadhi ya system ambazo kwamba wao walikuwa wanafanya nini? Wanazisimamia na kuziharibu, ambazo kwamba zimetengenezwa na nani? Na shetani. Mnafahamu? Kwa zile system zinakuja kuharibiwa na nani? Na viumbe kwamba Allah amesema inna Yaajuj wa Maajuj mufsiduna fil ardh, wanakuja kuvuruga, mnafahamu, mipangilio ya shetani ya internet na mipangilio ya binadamu. Ukiona hivyo ujue inna saa atiyatun waqad jaa asharatuha, ujue kiyama kishafanya nini? Kiyama kimeshakaribia. Kwa hiyo katika fitna za akhiru zamani yaqulu tabaraka wa taala wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa Iblis, wakamsujudia malaika Adam isipokuwa nani? Iblis la'natullah alayhi, kana min aljinn. Iblis alikuwa nini? Alikuwa jinnun, fafasaqa an amri rabbih, akakataa akatoka kufanya nini? Kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya, mnamfanya Iblis na watoto wake, Iblis na watoto, mnamfanya Iblis na watoto wake ndio awliya, ndio watu ambao kwamba wanaosimamia mambo yenu. Je, leo Iblis watu wanamwabudu, wamwabudu shetani, wanamwabudu kama qala rabbul alamin, haythu yatla'u qarnu shaitan. Fitna ni pale ambapo kwamba itakapotokea nini? Upande ni fitna. Asli ya fitna ni biladi Europe, miji ambayo kwamba karne shetani ndio inafanya nini? Inatoka. Mafuhumu ambayo leo tunaona baadhi ya makampuni na baadhi ya nini ya vitu mzima yanaweka nembo yake pale, imeeleweka. Kwa hiyo yaqulu rabbul alamin afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin bi'sa lidh-dhalimin badala. Kwa yaqulu tabaraka wa taala Muhammad baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wayasalunaka an dhil qarnain. Kwa hiyo viumbe gani ambavyo kwamba vitakuja katika akhiru zaman kuja kufanya fasadun fil ardh, ni viumbe gani? Kwa Muhammad, wayasalunaka an dhil qarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra, waambie nitawasomea hikaya dhul qarnain. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, tumempa quwwa Dhul Qarnain katika ardhi, wa atainahu, tukampa min kulli shay'in sababa, kila kitu anayo sababu itakomfanya fanya nini, aendee mambo yake kwa sababu zile. Mafhum? Fa atba'a sababa Dhul Qarnain, kwa anafuata sababu ambazo kwamba Allah amefanya nini, amempa kuendea nini mambo yake. Hata angalia viumbe ambavyo kwamba vitakuja akhiru zamani, mwisho wa nini, Wazama. Ni viumbe gani? Yaqulu tabaraka wa taala Dhulqarnain faatba'a sababa hatta idha balagha maghriba ash-shamsi, mpaka Dhulqarnain akafanya nini? Akafika maghriba ash-shams, sehemu ambayo kwamba jua linafanya nini? Linazama. Leo wallahi billah hakuna mtu ambaye kwamba anafahamu jua linazama wapi. Tunaliona kwamba jua linazama magharibi, upande huu wa magharibi linafanya nini? Je, iko wapi maghrib? Unaposema maghrib ni ai makanu ghurubi shams. Al-maghrib ni ismu al-makan, yani ile sehemu yenyewe ndio jua linafanya nini? Linafanya nini? Linageuka ile wanafanya nini? Kuchomoza mashariki. Umeelewa? Kwa hiyo Dhulqarnain akawa amefuata sababu ambazo kwamba Allah Rabbul Alamin amempa. Na tunapozungumza Dhulqarnain, yaqulu tabaraka wa taala inna makkanna lahu fil ard, tumempa quwwa ya kufika maeneo ambayo kwamba tofauti tofauti. Mafuhumu? Kwa hiyo faatba'a sababa, akawa anazifuata zile asbab ambazo kwamba Allah amempa, hatta idha balagha maghrib ash-shams. Leo tunajifundisha viumbe ambavyo kwamba vya nini vitatokea mwisho wa nini wa zama za dunia. Je, ni kweli viumbe hivi vinakuja kutoka kwenye sayari nyingine au ni viumbe ambavyo kwamba Allah tayari kashafanya nini, kashavitengeneza, vipo ndani ya ardhi? Mafuhumu? Kwa hiyo yakulu tabaraka wa taala wajadaha Dhulqarnain, alikuta jua taghrubu, linazama, fi ainin hamia, wa fi riwaya, wa fi qiraa fi aini hamia, wa fi qiraa fi aini hamia. Mafhum? Kwa hiyo Dhulqarnain alipofika katika sehemu ambayo kwamba jua linafanya nini, linazama, wajadaha, aliliona jua, taghrubu, linazama, fi aini, katika chemchemi. Ni ain ni sehemu kwamba ina maji, tena maji yenyewe ni hamia, hamia, mafhum, hamia, maji ambayo kwamba har, yana joto. Mafhum? Angalia, yani jua linafanya nini, linazama, chini kuna maji hivi, yale maji yatakuwa vipi? Yatakuwa ndio sehemu ya jua yenyewe ambayo jua linazama hapo. Umenifahamu? Kwa hiyo yale maji ya moto. Wawajada indaha qauma, Dhulqarnain mahala hapo akakutana na watu, yani jamii ya watu. Taban swali hivi, angalia, Dhulqarnain ameenda sehemu kwamba jua ndio sehemu ya kufanya nini, jua linazama, akakuta sehemu ile ina ainin hamia au ina ainin hamia au ina ainun hamia, chemchemu ya maji, yani sehemu ambayo kwamba ina maji afu maji yenyewe harra ya moto. Wawajada indaha qauma, akawakuta sehemu ile kuna nini? Kuna watu. Hivi viumbe, jamii ya watu ambao kwamba ilikuwa inaishi hapa ni jamii gani? Tunafahamu kwamba watu wanaishi wanabadilika kutokana na nini? Kijiography, kutokana na mazingira yao. Umenifahamu? Yaani watu tabia zinatengenezwa kutokana na nini? Na mazingira. Si mnifahamu? Kwa hivyo Dhulqarnain kakuta watu maeneo yale. Mafhum? Kakuta watu katika maeneo hayo. Mafhum? Qulna, mafhum? Qulna, tukasema ya Dhulqarnain. Mafhum? Ya Dhulqarnain. Swali, je, Dhulqarnain alikuwa nabii au alikuwa sio nabii? Mafhum? Ya Dhulqarnain. Yaqul tabaraka wa taala, tukasema ya Dhulqarnain. Wallah, Dhulqarnain alikuwa nabii, wallahu a'lam bis-sawab. Ya Dhulqarnain, e Dhulqarnain. Mafhum? Imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Mafhum? Imma an tu'adhiba wa bi'adhab wa imma an tattakhidha fihim husna. Na imma fanya nini? Imma fanya nini? An tattakhidha fihim husna, wafanyie ihsan, waache si waue. Tukisema Dhulqarnain alikuwa nabii, kauli kusema ya Dhulqarnain, kauli ya nani? Ya Rabbul Alamin. Allah anazungumza na nani? Na Dhulqarnain. Mnafahamu? Na inawezekana Dhulqarnain alikuwa sio nabii. Qulna, tukasema ya Dhulqarnain, ay kulikuwa kuna nabii, Rabbul Alamin akamwambia mtume amwambie Dhulqarnain. Mafhum? Lakini Dhulqarnain alikuwa nabii, alladhi indi Dhulqarnain alikuwa nabii, na hii kauli ya Dhulqarnain ni kauli ya Allah Rabbul Alamin kama alivyosema inna makkanna lahu fil ardi. Mafhum? Qala Dhulqarnain akasema amma man zalama, amma man zalama. Swali, ikiwa watu ambao kwamba Dhulqarnain amewakuta katika maghrib ash-shams, kwa hii nikaambiwa ima waue au waache, ayu dhambu, kwa dhambi gani mpaka waue? Bidalili, tumesema watu wanaathirika kutokana na nini? Geography, mazingira yao. Yaani kuna watu wengine ni binadamu lakini mazingira yao yanawatoa kwenye nini? Ubinadamu. Mmenifahamu? Tunapozungumza maghrib ash-shams na matla ash-shams ay mashriq ash-shams, ni maeneo mawili ambayo kwamba binadamu kwa mujibu wa aya, binadamu mazingira ambayo kwamba afanya nini? Awaishi. Kwa Dhulqarnain alipofika maeneo yale, wawajada indaha qauma, akakuta mahala pale kuna nini? Kuna watu. Kwa hiyo swali, kwa nini Dhulqarnain ameambiwa wale watu waue au waache? Kwa nini? Ai dhambi? Mnifahamu? Kwa nini aue?
Kulingana na mazingira.
Watu walikuwa watu wa khata, lahum amrun khatira, walikuwa na jambo la hatari. Mnifahamu? Walikuwa na nini? Wana jambo la hatari. Kwa akaambiwa ya Dhulqarnain, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, imma waue au waache wafundishe ilmu. Mafhum? Qala Dhulqarnain akasema amma man dhalama, neno dhulma haiji isipokuwa baada ya mtu kufahamu, kufundishwa kafahamu. Amma man dhalama, yeyote atakayedhulumu baada ya kumfahamisha, fasawfa nu'adhibuhu, tutampa nini? Adhabu. Ai, kabla ya hapo walikuwa watu ambao kwamba hawapo katika mazingira ya nani? Ya kawaida. Yaani leo tunataka tunajifundisha viumbe gani vitakavyokuja mwisho wa nini? Wa dunia. Mafhum? Thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu 'adhaban nukra. Mafhum? Wa amma man amana wa 'amila salihan, Dhulqarnain amewakuta watu katika nini? Katika maghrib ash-shams, sehemu ambayo kwamba jua linafanya nini? Kwa hiyo kiumbe chochote kitachokuja kwa mujibu wa Qur'ani, sio katika akhiru zaman, sio kiumbe ambacho kama kimetoka kwenye sayari nyingine, la, bali ni viumbe ambavyo kwamba vipo kwenye ardhi hii, isipokuwa wapo katika maghrib ash-shamsi au matla' ash-shams. Mafhumu? Yeyote atakayesema si kwenye sayari nyingine, kadhab. Ibilisi anawaficha watu ambao kwamba kashawaweka, wanasimamia plani zake na misingi yake aliyoweka kwenye kupoteza umma, hawaambii ukweli, anawaficha kwa sababu akizungumza ukweli watu tutashtuka, itathibitishwa Qur'an kwamba ni kweli Allah alifanya nini. Kwa hiyo anabadilisha, anafahamu Ibilisi kwamba kweli kuna viumbe vitakuja akhiru zaman, viumbe hivyo ni lions kutoka kwenye nini, sayari nyingine. Kadhab. Qala rabbul alamin ya ajuja wa maajuja, bas khalas. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala hikaya an Dhil Qarnain, wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'u au falahu jazaa, qira'atayn, falahu jazaa'un alhusna, falahu jazaa'an alhusna, tutamlipa, atalipwa na Allah. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kisha tutampa da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala na nasiha. Thumma atba'a sababa, kisha Dhulqarnain akawa anafuata nini? Asbab ambazo kwamba Allah amefanya nini? Amempa. Mafhum? Hatta idha balagha matla' ash-shams. Kwa hiyo Dhulqarnain akatoka nini? Magharib ash-shams, halikuwa shafanya nini? Kashawapa watu nini? Iman. Mafhum? Na hapa tunajifundisha kwamba dunia hii neno Allah subhanahu wa ta'ala limeshaenea maghrib ash-shamsi na matla' ash-shams. Mkimwona mtu aja hana habari, ujue sio yeye, wazazi wake waliotangulia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Kahfi anatuthibitishia kwamba neno la ilaha illa Allah limefika maghrib ash-shamsi na matla' ash-shams, ay ad-dunya kulluha ya'lamuna annahu la ilaha illa Allah, kama qala rabbul alamin shahida Allah annahu la ilaha illa hu Walmalaikatu wa ulul ilmi qa'iman bilqisti la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutengeneza dunia alafu dunia ikawa haina taarifa. Kuna baadhi ya watu taarifa wanayo, kuna baadhi ya watu hawana nini? Hawana taarifa. La, yaqulu tabaraka wa ta'ala inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba'a sababa hatta idha balagha maghrib ash-shams. Amefika maghrib ash-shams Dhul Qarnain, wawajada indaha qauma, akawakuta watu. Dhul Qarnain akawafikishia anna Allah la ilaha illa Allah, anna Allah la ilaha illa hu. Kwa ad-dunya kulluha ya'lamuna anna Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa hu. Dunia haiwezi kumalizika kama ilivyoanza ndio itakafanya nini? Ndivyo itakavyomalizika. Dunia imeanza wa'allama Adam al-asma. Kwa dunia inakuisha anna ad-dunya kulluha ya'lamuna anna Allah la ilaha illa Allah. Mafhum? Kwa hiyo Dhul Qarnain baada ya kutoka katika maghrib ash-shams hatta idha balagha matli'a ash-shams, akafika sehemu ambapo kwamba ndio jua tuluu ash-shams, shuruqu ash-shams, jua ndio linafanya nini? Linachomoza. Ametoka maghrib ash-shams. Summiya Dhul Qarnain li'annahu tafa maghrib ash-shams wa matli' ash-shams, amekwenda maghrib ash-shams wa madha, akaitwa Dhul Qarnain. Dhul Qarnain, yeye ndio mwenye nini? Mwenye qarnai dunia. Amefanya tawaf qarnai dunia. Mafhum? Kwa hiyo yakulu tabaraka wa taala hatta idha balagha, kuna qarnai shaitani na kuna Dhul Qarnain. Dhul Qarnain a'lana, amefanya da'wa, balagha anna Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa Allah. Amma qarnai shaitan حيث يطلع قرن الشيطان أي الفتنة، إبليس لعنة الله عليه. مفهوم؟ يقول تبارك وتعالى ثم حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها. ذو القرنين liliona lile jua tatlu'u, linachomoza ala qaumin, kule wajadaha fi ainin hamia, chini kuna maji. Mafhumu? Hapa wajadaha tatlu'u ala qaumin. Hivi piga hesabu watu ambao kwamba jua ndio linachomoza, jua lipo juu, chini yao watu ndio kuna watu. Hivi watu watakuwa katika mazingira gani? Ya hatari. Yaani watu wanaishi kutokana na mazingira yetu ya kijiography. Mnafahamu? Kwa hiyo narudia kusema viumbe ambavyo kwamba vitakuja mwisho wa zama sio viumbe kutoka kwenye sayari nyingine, la kadhaba tukisema hivyo. Allah ambaye kwamba katengeneza kashatuambia, wanatuficha Waislamu, lakini viumbe ambavyo kwamba vipo hapa kwenye mazingira yetu haya haya, isipokuwa hawajui matla shamsi iko wapi. Wao wanajua kwamba jua linachomoza wapi mashariki, linazama wapi, je, sehemu gani? La yaalamuha illa Allah. Mafhumu? Kuna sehemu jua ndio sehemu yake maalum, sisi tunaliona lile limezama, lile limechomoza, sehemu gani linakwenda linafanya nini? Linageuza. La yaalamuha illa Allah. Hizo ndio sehemu kwamba zina watu hatari, ambayo Dhulqarnain aliambiwa qulna ya Dhulqarnain imma an tu'adhiba, hawa watu imma waue, wape adhab, mnifahamu, wa imma an tattakhidha fihim husna. Akasema amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu adhaban thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban. Kwa nini aliambiwa waue? Kwa sababu ni watu wa hatari. Mafhumu? Rabbul Alamin anazungumza mwisho wa fitna za akhiru zaman, na ndio maana tukaambiwa tukisoma suratul Al-Kahfi, Rabbul Alamin anafanya nini? Anatukinga na nini? Na fitna za akhiru zaman. Mafhumu? Lam naj'al lahum min duniha sitra. Angalia watu ambao kwamba Dhulqarnain aliwakuta. Yaqulu tabaraka wa taala, ni watu ambao kwamba lam naj'al lahum, hatujawapa maarifa mafhum, min duniha sitra, katika sehemu ambayo kwamba wanaishi, sehemu ya kutengeneza nyumba moja, au sitra kwa maana ya nguo, yani kwa kuta watu kuvaa nguo hawajui, mafuhumu, wala utengenezaji nyumba hawafanya nini, hawajui. Na ndio sehemu ambayo kwamba tatlu ash-shams, Kwa kuna viumbe vya kwamba vya kibinadamu mazingira yao wapo katika maeneo hayo. Kwa siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ruksa ya kuenea, ndio viumbe vya kwamba vinakuja kufanya nini? Kuwa katika mazingira ya binadamu wa kawaida na kuharibu nidhamu zote ambazo kwamba zimefanya nini, zimetengenezwa. Mkiona kipindi hiko juu, inna saa atiyatun akadu ukhfiha, ujue kiyama ishafanya nini, kimeshakaribia. Yaqulu tabaraka wa taala kadhalik, yote hayo waqad ahatna bima ladayhi khubra, tumempa ilmu Dhulqarnain ya kufanya kitu gani kilichompeleka ende magharibi shams na kitu gani kilichompeleka ende wapi matla shamsi, i'lanan wa ikbaran wa ta'dhiman anna Allah la ilaha illa hu subhanahu wa ta'ala thumma atba'a sababa. Mafhum? Kwa hiyo katika wakati huko katika matla shamsi, hatta idha balagha baina saddain, akafika sehemu katika matla shams, sehemu ambayo kwamba jua linafanya nini, linazama. Rabbul Alamin anatuambia matla shams hatta idha balagha baina saddain, mpaka akafika katika maeneo ambayo kwamba ina milima miwili. Je, swali, milima hii miwili ipo sehemu gani? Ipo katika maghrib ash-shams au ipo katika matla ash-shams? Ipo katika matla ash-shams bidalil. Ay dalil? Qala Rabbul Alamin hatta idha balagha, ay alipotoka katika matla ash-shams akawakuta watu, akaenda katika sehemu ambayo kwamba ina nini? Ina baina saddaini, milima miwili. Wajida min dunihima, alikuta kwenye njia milima ile miwili, yani min dunihima, sehemu ya kupitia milima miwili, ile milima miwili ile sehemu ya kupita alikuta na nini? Na watu qauman la yakaduna yafqahuna qawla, watu hawa hawawezi kufanya nini? Kuzungumza nini? Kufahamiana nani? Na Dhulqarnain. Kwa hiyo tuliposema kwamba Dhulqarnain inawezekana akawa nani? Akawa nabii wa Suleiman bidalil Rabbul Alamin aliposema inna ulimna mantiqa at-tayri wa utina al-ilma. Mafhum? Inna ulimna mantiqa at-tayri. Inawezekana Dhulqarnain alikuwa Suleiman, wallahu a'lam. Mafhum? Kama tulivyosema mwanzo, Dhulqarnain ni rajulun, na hapa tunanukuu watu ambao kwamba wanasema Dhulqarnain ni Suleiman. Kwa hiyo Dhulqarnain amefika katika watu wako, katika sehemu ambayo kwamba kuna watu la yakaduna, wale watu hawakaribii, yafqahuna qawla, kuelewana nani? Na Dhulqarnain. Ay Dhulqarnain anawaelewa, lakini wao watu wafanye nini? Hamuelewi. Mafhum? La yakaduna yafqahuna qawla. Mafhum? Kwa qalu, wale watu wakasema, qalu, wakasema wale watu baada ya kuwa kuna ishara mbalimbali zimeshafanya nini, zimeshatumika kwenye kufahamishana. Mafhum? Qalu, wakasema ya Dhul Qarnain, e Dhul Qarnain, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh. Mahala pale kulikuwa kuna makabila mawili, Yaajuja ni kabila, Maajuja ni nini? Ni kabila. Makabila haya makabila mawili, mafhum? Na wapo wengi, yani Yaajuja wapo wengi na Maajuja Mtume Muhammad ambaye ni wapo wengi kuliko hata binadamu wa kawaida. Na hapa ni Yaajuja na Maajuja ni binadamu kama binadamu wengine, isipokuwa kama tulivyosema mazingira yao ambayo kwamba walikuwa wakiishi yanawafanya kama vile waonekane sio watu wa kawaida, lakini Yaajuja wa Maajuja ni binadamu kama binadamu wengine, wala sio watu kutoka kwenye sayari nyingine. Mafhum? Inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh. Mafhum? Na tunaposema mufsiduna fil ardh haina maana kwamba labda wanyama, la. Inna fir'auna ala fil ardh waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbih abna. Firaun alikuwa yudhabbih. Je, Firauni ni mnyama, ng'ombe, simba? La, ni binadamu, lakini alikuwa yudhabbih abna. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad. Mafhum? Kwa inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh, wanafanya fasadun fil ardh. Je, Yaajuja wa Maajuja ni viumbe kutoka kwenye sayari nyingine? La, ni viumbe ambavyo kwamba walikuwa katika matla ash-shamsi hatta idha balagha baina as-saddain, Wajada min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Hivi ndivyo viumbe ambavyo kwamba vinakuja kwenye kwenye akhiru fitna za akhiru zaman, kuja kushirikiana na Iblis la'natullah alayhi kwa sehemu mbili. Kwanza kuja kuharibu mnafahamu mazingira ya binadamu, na kuja kwenye kuiharibu system ya nzima ya internet kwa ajili ya nini? Ya yaum alqiyama. Mafhum? Kwa yaqulu tabarak wa taala qalu ya dha alqarnain inna ya'juja ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharja wa fi qira'a kharaja, je tukulipe? Mafhum, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, upate kuwazuia. Mafhum. Leo ukifuatilia baadhi ya watu wanatuambia kwamba hawa ndio viumbe vya kwamba viumbe wa kwanza ambao wao ndio asili yao walifanya nini? Waishi kwenye ardhi, wakaja kutolewa. Ukisoma hikaya ambazo kwamba zinasimuliwa na baadhi ya wazungu kwamba wanasema kwenye historia viumbe wa kwanza walikuwa hawa wanaitwa nani? Aliens dui mafuhumu Alliance ndio viumbe wa kwanza ambao viumbe hivi ndio wenye asili yao, wakaja kutolewa. Kwa hiyo wanarudi wenye viumbe vyao kuja kuitawala dunia tena kwa mara ya pili, ambaye Rabbul Alamin anatuambia fahal naj'al laka kharaja au kharaja ala an taj'ala bainahum wa bainahum radma sadda, wawekee kizuizi wasio wanakuja kwenye makazi yetu, wakija kwenye makazi yetu wanatusumbua. Dhulqarnain akamwambia atuni, qala ma makkanni fihi rabbi khair, uwezo alionipa Allah ni bora, fa'inuni biquwa. Kama kule Suleiman ilipokuja zawadi kutoka kwa nani? Malik Saba, akamwambia idhhabu irji'u bihadiyatikum, rudini nini zawadi yenu. Ma atani Allah khairun mimma atakum, alivyonipa Allah ni bora kuliko vya kwenu. Mnafahamu? Na hapa Dhulqarnain anaambiwa tukupe kharaja, tukupe kharj. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun, uwezo alinipa Allah ni bora, fa'inuni biquwa, tusaidianeni kwa nguvu moja. Mafhum, aj'al bainakum wa bainahum radma, nipate kuwekea radma. Radma kuna alfarqu baina ya sadda na radma. Radma ni qawi kuliko sadda. Wao walisema tuwekee sadda, Dhulqarnain bila tuweke radma. Mafhum. Kwa hiyo qala atuni zubur alhadid, Dhulqarnain akamwambia watu wake atuni zubur alhadid, ambaye Suleiman alikuwa yulayinu alhadid, yeye babake Daud walikuwa wanalainisha vyuma. Mafhum. Qala atuni zubur alhadid, zubra ni qit'atan kabira min alhadid, nileteeni chuma kikubwa, kipande kikubwa cha chuma. Mafhum. Alivyoletewa, mafhum, hata idha sawa baina sadafain, chuma kile kikawekwa mpaka ikafikia usawa wa kufikia nini, ncha za milima zile miwili. Mafhum. Qala umfukhu, kile chuma kinayayushwa sasa katika nini ile kur akwar kitu ambacho kwamba yani kinakuwa kuna jungu kubwa, alafu kinawekwa chuma, alafu kinawekwa na moto. Mafhumu. Chuma inakuwa inafanya nini? Inayayuka. Mafhumu. Kwa hiyo qala mfukhu, mfukhu, pulizeni ile kur. Mafhumu. Inapulizwa hata idha ja'alahu nar, mpaka kile chuma kikayayushwa kuwa nini? Kuwa moto. Mafhum. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, leteni qitra, kipande cha shaba, ili tukiyayushe tubaye kufanya nini? Shaba na chuma tufanye nini? Kuiunganisha. Mafhumu. Kwa hiyo shaba chuma ikishaunganishwa inazalika kitu pale kama vile ukuta. Mafhumu. Kisha unawekwa pale. Kwa hiyo viumbe vinavyokuja wakati wa dunia sio viumbe kutoka kwenye sayari nyingine, la, ni Yaajuja wa Maajuja, wakija wanakuja mufsiduna fil ardh, ambaye yaqulu tabarak wa taala am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah. Hivi mnadhania mtaingia janna bila kuwaletea fitna kama wenzenu walivyoletea fitna?
Hivi mnadhania mtaingia janna kabla sijaja fitna zilizowapata wenzenu? Masadhumul ba'sa wal-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu mata nasrullah. Kwa yaqulu tabaraka wa taala kwenye Qur'an al-Karim kuna viumbe ambavyo kwamba vya kibinadamu, isipokuwa mazingira yao ni mazingira ambayo kwamba yapo mbali na ubinadamu. Wakija viumbe hawa wanakuja mufsiduna fil ardh. Mafhum? Kwa hiyo Dhulqarnaini akasema atuni ufrigh alayhi qitra, nileteeni hadidun minan nar, narun min hadid, nileteeni chuma ambayo kwamba kishayayushwa kwa moto. Mafhum? Ufrigh alayhi qitra, nipate kukichanganya na nini? Kukichanganya na shaba. Famastata'u an yadhharuhu, mafhum? Wamastata'u lahu naqba. Kwa hiyo ule ukuta ulivyokuwa sawasawa pashaziwa, famastata'u an yadhharuhu, waliokuwa chini kina Dhulqarnain wakina Yajuja Maajuja wakashinda kufanya nini? An yadhharuhu, kuangalia kwa juu. Mafhum? Wamastata'u lahu naqba, na ukuta ule pia ukashindwa kufanya nini? Kutobolewa. Yani Dhulqarnain, yani Yajuja Maajuja, ukuta huo wanafanya nini? Wakashinda kutoboa. Qala, akasema hadha rahmatu rabbi. Moja. Mbili, inawezekana famastata'u an yadhharuhu, Dhulqarnain na watu wake ulipotengeneza ule ukuta, ulikuta kwa mkubwa, wakashinda kufanya nini? Kuuangalia kwa juu yake. Wamastata'u lahu naqba, na wakashindwa kufanya nini? Kuutoboa. Mafhumu? Kwa hiyo uliza watu wote, ukuta upo sehemu gani? Hakuna anayefahamu, wala upo China wala upo wapi. Kama tulivyosema, hata idha balagha matla'a ash-shams. Aina matla'a ash-shams? La ya'lamuha illa Allah. Hatta idha balagha baina as-saddayn. Mafhum? Kwa yaqulu tabaraka wa ta'ala hikaya an Dhul Qarnain, qala Dhul Qarnain akasema hadha rahmatu rabbi fa idha jaa wa'du rabbi, itakapokuja ahadi ya yaumul qiyama, kwamba kiyama kishakuja, ja'alahu dakkaa, Allah ataupasua mlima huu, wa kana wa'du rabbi haqqan, ule mlima utafanya nini? Utapasuliwa. Kwa hiyo ule mlima ushapasuliwa na Yajuj wa Majuj wakishaanza kutoka katika mlima ule. Yaqulu tabaraka wa taala baada a'udhu billah, hatta idha futihat Yajuj wa Majuj, Yajuj na Majuj wakishafunguliwa ule mlango, wa hum min kulli hadabin yansilun, wataanza kupanda kwa kuenea sasa kwenye ardhi na kufanya uharibifu ambavyo kwamba vitu vyote vimeshatengenezwa dunia nzima, wapo wengi kuliko binadamu wa kawaida. Mafumu? Kwa watafanya uharibifu wa program chungu mzima ambazo zimefanya nini, zimewekwa na binadamu, ambayo tunaambiwa kuna viumbe wamekaribia kuja, viumbe hao wakija kuja kuitawala ardhi. Baadhi ya juhal wasema maneno hayo. Qala rabbul alamin hatta idha futihat Yajuju wa Majuj wa hum min kulli hadabin yansilun. Kwa hiyo katika akhiru zaman Adam aliambiwa na Rabbul alamin, ya Adam la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin faadhallahuma ash-shaytan. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hadha aduuk, huyu ni adui yako, na Ibilisi akafanikiwa kufanya nini? Kumpoteza Adam. Ujue kuna fitna za akhiru zaman ashaddu kuliko ya mwanzo. Yani fitna za akhiru zaman ni kubwa kuliko fitna ya Adam na Iblis. Mnifahamu? Kwa hiyo kuna amrun khatir, kuna jambo la hatari, na ndio Mtume Muhammad akataka kila wiki, katika kila wiki, kila sura mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, wewe msoma sura hii ili Allah afanye nini? Kukinga na nini? Na Mtume Muhammad aliposema alfitna hahuna haythu yatla'u qarna ash-shaytan, miongoni mwa fitna za akhiru zaman ni nani? Almasihu al-a'war al-kadhab, ambaye qala sallallahu alayhi wasallam in kharaja, mafhum, in kharaja al-kadhab, in kharaja al-a'war al-kadhab, kama takuja al-a'war al-kadhab wa ana fikum fa ana hajijuhu dunakum, wa in kharaja wa lastu fikum fakullu imri'in hajiju nafsuhu. Natawaqaf huna. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا